Sasa swali ni, Mbarikiwa utafanya nini sasa? Jibu ni kwamba mimi nitaigusia jamii isiyoweza kuguswa, yani ambayo haina mtetezi, na hata ukitetea unajisumbua tu, ndo inaweza ikazidi kuteswa zaidi, kwa sababu hakuna anayeweza kukusikiza. Kwanza hakuna anayekusikiza mimi kama Mbarikiwa, kwa sababu mimi ni kama imeshatoka hiyo, yani kama ni mtu ambaye hakuna aina ya malalamiko nitakuja kutoa yatakuja kusikilizwa, na hata yakisikilizwa atasikilizwa nikiwa nimeshateswa au kufungwa, ili ionekane sio mimi niliyetoa hoja hiyo, au nitakapokuwa nimeuawa. Kwa sababu moja experience niliona baada ya kusema sana yale, kusema kuhusu umeme Ngorongoro, watu kuonewa, watu kulia, watu kuuawa, haki kuto kutendeka mahakamani, mimi nilifungwa. Nilipofungwa akateuliwa Makonda. Makonda alipoinuka akaja kwanza kusema yale yale kana kwamba sasa natatua kero. Akateuliwa Makonda akawa anasema yale yale kwa lugha kali kuliko niliyokuwa nasema. Lakini mimi nimeitwa napambana na serikali, mimi nimeitwa nachanganya dini na siasa. Lakini Makonda anasema e Mungu, e Mungu, anataja Mungu, yeye hachanganyi dini na siasa. Makonda anaenda kuombewa, anaenda kuombewa kwa wachungaji mbalimbali, afanye vizuri yale anayofanya. Hiyo hachanganyi dini na siasa. Anatumia lugha kali fulani ambazo mimi hata nusu hazifiki. Anaomba Mungu, ana hiyo hachanganyi dini na siasa. I say. Kwa hiyo nachojua mimi nikiwa hai hivi, hakuna hata moja nitakaloongea. Hakuna hata moja nitakaloongea litafanyiwa kazi. Zaidi ya yote litaniongezea hatari mimi nitakutwa na hatari nyingi, lakini mbili, hata nitakao kuwa na watetea wanaweza wakateswa zaidi. Swali ni niache nisifanye kabisa, nifanye nini? Jibu ni hili: mimi ni mhubiri ambaye nitafanya kazi ya uhubiri siku zangu zote za maisha yangu mpaka mwisho wa kuishi kwangu, na kazi ya kuhubiri nitaongea ubaya ulivyo na madhara, dhuluma ilivyo na madhara. Nitaongea hayo kwenye nyanja zipi, kwa namna zipi? Kwa sasa mtaniona sana nikifafanua mateso ya watoto wa maskini wanaoitwa wafungwa na mahabusu, ambao wengi wao wanalalamika wameonewa, wengi wao wanalalamika wamesingiziwa, wengi wao uovu wao si kwamba ni mkubwa sana kuliko uovu wa mashoga hao wanaolandaranda au mitaani, kwamba ni mkubwa sana kuliko hao wanaopora mabilioni. Ripoti ya CAG inatoka inapora mabilioni, inapelekea watu tuanze kujitafuta humu kupata mlo. Ni kweli wamekosa, wapo waliofanya makosa yenye kuudhi yanayohitaji kunyongwa na kuuawa kabisa, lakini kipande kikubwa mle ni watoto wa maskini. Namna yoyote ya kuwekwa mahali ambapo hupataki, haukutakiwa kuwa hapo bila ridhaa yako, ni mateso. Zaidi ya yote kuna tu vitendo ambavyo nimekwambia sitatuweka wazi sana katika kuongea hivi. Nataka kwanza nitoe kitabu, kwa sababu wanasemaga Mbarikiwa, wewe ukiona makosa yetu huji kutuambia moja kwa moja, unasema tu mtandaoni. Sasa nimeona niweke kwenye kitabu, niwapelekee vitabu vile. Someni yale mtakayoona kweli anaongea kibinadamu, niambieni haya tumeakria, tunayakria, nenda kajiridhishe ukitaka, tumeakria haya. Halafu mengine hayo tuendelee kujadiliana kwamba sasa tunapita njia gani. Kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu na nitabaki hivyo kwa aibu yoyote na kwa mateso yote nitakayopitia. Sasa mimi sitajikita sana. Ukisikia neno sana maana utanionako pia, ila sitajikita sana kwenye masuala yenye manufaa zaidi kisiasa, yani yale ambayo wengi wao wanaweza kaa na pigia kelele kwa sababu yanaweza yakawanufaisha, yakawafanya kesho na kesho kutwa awe mbunge, awe waziri au awe rais. Yale ambayo wote tutakuwa tukionekana tunapigia kelele, umeme katika Ngorongoro wanateseka, lakini kuna kakikundi hakana wa kukasemea, na hata ukikasemea hakana uwezo wa kukushukuru, hakana mahali pa kukushukuru, na hata kukusikia tu kwamba umekasemea, nafasi hiyo haipo. Na zaidi ya yote, utakapokasemea kanaweza kakapata mateso zaidi.
Ili kwamba waonyeshe inaonekana kuna mtu ambaye anawasemea, ngoja tuwatese tuone sasa atatufanya nini. Watoto vitu unaweza kakutana watu au asiseme hilo neno lisisemwe, lakini unakuta tu vimateso vimezidi, na huyo huyo tu anayewasemea naye dawa wasemea naye tutamfinya, atapotea, ataingia kwenye 18 hizi 18 zile, ataingia pale na utakuwa ndo mwisho. Mimi naamini nitakufa kinyonge sana. Nitakufa kinyonge, lakini nitakufa nikiwa nimetimiza wajibu. Kwa inawezekana sitasikilizwa, nitauawa, nitafungwa, nitakaa kwenye mateso ya siku nyingi, lakini haya yanayosema 80% yatakuja kurekebishwa sawa na ninavyoyasema. Mimi nikiingia gerezani kwa sasa, najua tunakuwa nimepelekwa kuuawa, kwa sababu pia na mimi nitaenda kuzikuta namba zinazoweza kusema hey, wewe ulijifanya wewe, ulijifanya wewe. Kwa nataka tuje tukae kitako tu kuyajadili haya, hasa baada ya mapendekezo fulani kama yatafanyika kwenye kitabu ninachokiandika. Sio lazima niwataje, sio lazima niongee, lakini tukimaliza tukapunguza maumivu ya baadhi ya watu, hakuna shida, mengine yatafia humo humo.